Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa, matukio, usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata. Asante.
Sasa katika nimesema tunazungumza jambo hili kwa sababu kuna inaelekea kwamba ni sera sasa ya serikali ya Rais Magufuli kuhakikisha kwamba anatumia urais wake, mamlaka yake kama mkuu wa nchi na rais, ili kupeleka rasilimali za nchi nyumbani kwao Chato, nyumbani kwao Chato. Sasa kuna watu wanasema kwamba rais hata akifanya hivyo, kwani Chato si Tanzania? Hiyo argument ni sawa na kusema mtu anayeiba mali ya umma akajenga Singida kwetu au akajenga Dodoma au mahali pengine popote ndani ya Tanzania hajafanya kosa, kwa sababu hiyo mali haijatoka nje ya Tanzania. Tuna sheria zinazokataza matumizi mabaya ya madaraka, zinazokataza mtu kutumia mamlaka yake kwa ajili ya kujipendelea, na sheria hizo zinapaswa kuheshimiwa, zinapaswa kuheshimiwa, zimetungwa ili ziheshimiwe na ziheshimiwe na watu wote, kuanzia na rais mpaka mfagizi wa ofisi ya mtendaji wa kata wa kule kwetu Singida. Kwa hoja kwamba hii miradi inapelekwa Chato na Chato ni sehemu ya Tanzania, si hoja sahihi. Miradi ya maendeleo kwa sheria zetu, kwa taratibu yetu ya utawala, miradi ya maendeleo inatakiwa kwanza iwe katika mpango wa maendeleo wa serikali. Na sisi tuna miradi, tuna mipango, tumekuwa na mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano na ya mwaka mmoja mmoja kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana, tangu miaka ya 60, kama sikosei, tangu mwaka 64, mpango wa kwanza ulikuwa 1964. Sasa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo haijawekwa katika mradi wa mpango wa miaka mitano wa maendeleo ya taifa, haujawekwa katika mradi wa maendeleo, mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja. Huu wa mwaka mmoja mmoja unatekeleza ule mkubwa wa miaka mitano, lakini unakuta pesa za umma zinapelekwa kule, hakuna oversight ya bunge, hakuna ridhaa ya bunge, hakuna usimamizi wa bunge. Kuna utaratibu wa namna ya kutoa pesa kwa mambo ambayo hayajaamuliwa na bunge, haufuatwi. Miradi ya aina hii inayofanyika tu kwa sababu ni rais amesema au ni nyumbani kwa rais, kwa hiyo tupeleke huko tumpendezeshe, atuteue au tuendelee kubaki madarakani kwenye nafasi zetu. Hayo ni matumizi mabaya ya madaraka, ni matumizi ya upendeleo, ni upendeleo wa kisiasa, upendeleo wa mamlaka ya kiserikali ambao ni haramu kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa sheria zetu, hasa hasa nimesema sheria ya maadili ya viongozi wa umma ambayo inawabana viongozi wote wa umma. Niseme maneno mawili ya mwisho alafu tuendelee na Mheshimiwa Zitto kama atakuwa amekuja. Jambo la kwanza nalotaka kusema ni kwamba upendeleo wa aina hii ambao rais anaufanya tu kwa sababu ni rais, kwa sababu watu wanaogopa kumhoji, unaipeleka, unajenga misingi ambayo italeta manunguniko na hatimaye huwa inaleta machafuko. Nitoe mfano mmoja au miwili. Felix Houphouët-Boigny Felix Houphouët-Boigny alikuwa rais wa Ivory Coast wa tangu uhuru, alikuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 30, na katika hicho kipindi cha miaka 30 alianza upendeleo hivi hivi, kila kitu anapeleka Chato ya Ivory Coast, ya Ivory Coast inaitwa Yamoussoukro. Kajenga kanisa kubwa linalofanana, alikuwa Mkatoliki, kajenga kanisa kubwa kijijini kwao Yamoussoukro kwa pesa ya umma, kwa fedha ya umma, kwa sababu ni rais, hakuna anayembishia. Amepeleka kila aina ya mradi mpaka ikafikia hatua akasema na mji mkuu wa nchi wa Ivory Coast uwe Yamoussoukro, nyumbani kwake. Na ili kutekeleza hii miradi, upendeleo wake, kaweka watu wa kabila lake na watu wa familia yake kwenye nafasi muhimu muhimu za madaraka. Spika wa bunge Konan Bédié, mtoto wa dada. Kwa hiyo likienda bungeni linapita. Mabarabara, majengo, mapeleka Yamoussoukro. Alipoondoka mzee Houphouët-Boigny, alipofariki, Ivory Coast haikutulia. Matokeo yake kukawa na vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya upendeleo wa aina hii. Ivory Coast ikaingia kwenye matatizo makubwa sana. Ilianza na Houphouët-Boigny kujipendelea na kupendelea wa nyumbani kwao na kupendelea kijijini kwao Yamoussoukro. Ukienda leo kuna barabara yenye lane sita, tatu huku tatu huku, inatoka Abidjan na kwenda Yamoussoukro, lakini ilijengwa tu kwa sababu rais anatoka Yamoussoukro. Ameshakufa, barabara haitumiki. Lile kanisa kubwa alitaka kulikabidhi kwa Vatican, Vatican wamelikataa. Matokeo yake ni hela imepotea na nchi iliingia katika matatizo makubwa sana. Mfano wa pili na wa mwisho ni wa Mobutu Sese Seko, hapo karibu na jirani na kwetu Zaire ya miaka hiyo. Yanayofanyika Chato leo yalifanyika Gbadolite nyumbani kwa Mobutu, katikati ya pori, uwanja wa ndege mkubwa kabisa, majengo makubwa ya kifahari, ikulu, tengenezea ikulu Gbadolite katikati ya pori. Kila jambo jema lipelekwa Gbadolite, na ili yatekelezeke, ilibidi Mobutu apendelee ndugu zake, apendelee familia yake, apendelee kabila lake, wengine wote mnyamaza. Matokeo yake ameondoka Mobutu, Gbadolite katikati ya pori alisema itakuwa ni Versailles ya porini. Versailles ni ule mji wa maraha nje ya Paris. Alisema Gbadolite itakuwa ni Versailles ya porini. Leo ni pori tupu. Mabilioni ya fedha za umma za Kongo ilipotea na nchi haijatulia tangu Mobutu ameondoka mwaka 97. Nachotaka kusema ni kwamba haya masuala ya upendeleo na matumizi mabaya ya madaraka ya namna hii yasipodhibitiwa, yasipopigiwa kelele, matokeo yake huwa sio mazuri. Hilo ni jambo la kwanza nilitaka